Kwa nini hukumuoa Monalisa? Kwa sababu ni mwanamke mzuri na amekuwa kioo cha jamii na anapendwa na wengi, pia ni star mwenzio. Kwa nini hukufikiria kumuoa kipindi ambacho uko naye kwenye mahusiano?
Hakuna mwanamke nampenda kama Monalisa mpaka leo. Hata yani Monalisa mwenyewe tukikutana hivi hatakagi kuniona.
Kwa nini?
Yani moment ambayo tulikuwa tunapendana hatakagi kuniona, kwa sababu tukionana hivi tu atashawishika niondoke naye.
Kwa hiyo alikuwa anakupenda sana.
Yes, na nilimkosea sababu kipindi nimeenda kusoma Nairobi 2003 nikakutana na mwanachuo mwenzangu ambaye ni Mkenya anaitwa Banis. Sasa nilivyoanza mahusiano nikiwa chuo kule na Banis, sasa tukiwa sebuleni na Monalisa, Banis akanipigia simu akawa anataka matumizi. Nilichokosea nikapiga simu nikamtumia hela. Monalisa ndio alinimind hapo hapo. Sio, naelewa.
Kwa hiyo ulichiti. Ni ulichiti, tunanyosha maelezo.
Yeah, kwa hiyo hakuna mwanamke kwenye maisha yangu nampenda kama Monalisa. Nisamehe.
Vipi kama akikana kwamba hapana, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Dudu Baya?
Hawezi kukana, tumeshakuwa kwenye mahusiano, lakini sasa hivi siwezi kujua yuko na nani. Kwa hiyo namheshimu, yuko kwenye mahusiano, naheshimu watoto wake na vitu kama hivyo, so siwezi kuingilia kwa sababu hatuna mawasiliano. Si umenielewa vizuri? Hatuna nini, lakini nimezungumza tu, lakini Monalisa akinikuta sehemu yoyote hatakagi hata kuniona, sababu anajua tunavyopendana. So lakini shanielewa, live your life, I respect you.
Kwa nini ukuzaa naye? Baki alama fulani.
No, hatukuna, yani unajua nilimkosea kwa sababu huwezi ukakaa sebuleni na mwanamke alafu ukapiga simu unarusha hela kwa mwanamke mwingine afu amekaa pembeni, ndio Monalisa pale pale akanitema. Kwa hiyo nisamehe, sisi ni marafiki, sio wapenzi tena, na kutakia mema wewe na familia yako.
Sawa. Kuna mtu pengine anaweza akajiuliza, mbona Mamba ni mtu ambaye anakuwa na energy kubwa, lakini alivyoanza kumzungumzia Monalisa, Mamba amekuwa mnyonge, shida nini?
No, unajua mimi katika maisha yangu hakuna kitu nakichukia kama kumpiga mwanamke. Hata Monalisa atakwambia yule jamaa apigagi mwanamke, yule jamaa apigagi mtoto. Mimi hata watoto wangu atakwambia yule, yani kwanza nikiwa nimekaa hapa na watoto wangu, yani ile ni full bata. Wazungu wanasema family first. Kwa hiyo sipendagi kumpiga mwanamke. Yani kwanza kupiga mwanamke mimi ni kosa la jinai. Kupiga mtoto ni kosa la jinai. Na ndio maana babangu mzazi William toka amenizaa hajawahi kumpiga mamangu mzazi. Sijawahi kuona mamangu anachukua begi anakimbilia kwao. Ushanielewa vizuri? So nimelelewa vizuri. Alafu pili, katika mtu ambaye hawezaki kupiga mwanamke na mtoto alikuwa ni Tupac. Na ndio maana mimi kwenye mziki mtu wangu icon ni Tupac. Sababu Tupac alikuwa apigi mwanamke, apigi. Hilo ukijichanganya wewe sasa.
Sawa, nataka tu clear hili zeni tuingie kwenye segment namba 2. Tubaki kwa Monalisa. Pengine Huwa inatokea wewe unajikuta unamisi Monalisa?
Yeah, yani mimi nikimwona tu Monalisa hivi. Monalisa mara ya mwisho nimekutana naye Mikocheni akiwa na mtoto wake mdogo anaitwa Kenzo. Nikamkumbatia, sio mtoto wangu, yani ni wa mwanaume. Nikamkumbatia Kenzo. Baada hapo Monalisa akaniambia mimi nakaa Mbezi Beach. Baadaye nikamuingiza Kenzo kwenye gari ya Monalisa, sio ya kwangu, ya Monalisa. So Yesu Kristo alisema, watoto wote njooni kwangu, mali yenu ni wingu. Kwa mimi napenda watoto kwa sababu watoto ni malaika. Watoto waga hawana dhambi. Ndio maana mtoto hata akifa lazima aende peponi kwa sababu ana Yes. Kwa hiyo
Swali kubwa ni je, huwa unamisi Monalisa?
ya nampenda.
Jamani, leo Konki amekamatika na amekuwa mpole. Anyway, sawa. Pengine kwa wakati huu Monalisa ana mahusiano yake mengine na ana maisha yake mengine. Unaona, Zeni na wewe una maisha yako mengine. Swali ni je, huwa mnapata nafasi ya kutembeleana? Lakini kama yes au no. Swali la pili ni sasa ikitokea sasa Monalisa pengine hayupo kwenye mahusiano. Sasa anasema Konki, tulipoishia tuendelee. Je, ndugu yetu Dudu Baya uko tayari?
Monalisa akitokea hapa akisema tuendelee, moto unawaka.
Unarudisha majeshi?
Yeah, kwa sababu so mimi hapa sina mke, shanaelewa. Nyinyi mko nyumbani kwangu hapa Bali Beach, mimi sina mke, lakini katika wanawake ambao nimekutana nao kwenye maisha yangu nampenda sana Monalisa. So ila nampenda mtoto wake. Nakumbuka ule mtoto wake, binti yake alisomaga na Paula, mtoto wa Kajala. So na huyo Kenzo, so sijui sasa hivi kama ana watoto wengine, so na sijui ana mwanaume, so namheshimu yeye na watoto wake. Kwa hiyo tu kwamba siwezi kuanza kusema namtaka mwanaume kwa sababu lazima ni mheshimu mwanaume aliye naye sasa hivi, lazima ni mheshimu. Kwa hiyo napozungumza hapa si kuwatenganisha, sio? Umeelewa vizuri, sio? Yeah, kwa hiyo be blessed, enjoy your life, but hiyo moment tuliyokuwa nayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu.
Upagawisha?
Achana na mimi.
Mtazamaji wa Mbengo TV, I hope umeenjoy sana hiki kipande cha Monalisa, namna ambavyo amezungumziwa na kaka yetu Dudu Baya. Walikuwa kwenye mahusiano wakaachana, lakini still bado Dudu Baya anampa heshima yake. Hajamzungumzia kwa ubaya na still bado anaendelea kumheshimu.